Serikali mwandamizi. Siku ya leo mahakama ya Hakimu Mkazi Arusha imesoma hukumu ya kesi namba 105 iliyokuwa inamkabili Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili. Na katika hukumu ya mahakama, mahakama imewakuta na hatia watuhumiwa wote watatu kwa makosa mawili, kosa la gang robbery na pamoja na kosa la wizi wa kutumia silaha, yani armed robbery. Na kwa makosa yote haya matatu ambayo wamekutana na hatia, mahakama imetoa hukumu ya kwamba watumikie kifungo kisichopungua miaka 30 jela kwa makosa yote matatu.
Okay, mbona mwanzo hapo umetuambia kwamba amehukumiwa miaka 30 kwa makosa mawili, hebu tuweke sawa kwenye hilo.
Ni kwamba makosa yalikuwa ni matatu kama hati ya mashtaka ilivyokuwa inaelekeza, na makosa yote yalikuwa ni armed robbery kwa wakati wa kwanza, lakini mahakama imeona ushahidi uliothibitika kwa kosa la kwanza na la tatu ni gang robbery, na kosa la gang robbery kwa kuwa liko kwa shtaka la kwanza na la pili na la tatu, na shtaka la pili ambalo lilikuwa ni armed robbery limebaki kama lilivyo. Na kwa mashtaka yote matatu mahakama imeamua kwamba kwa makosa yote adhabu itatumika moja ya miaka 30 jela na sio kuyatenganisha adhabu kwa kila kosa liwe na miaka yake 30 jela.
Sasa tumeipokea hukumu kama mlivyosikia, hukumu ilikuwa nzuri na tunasikiliza sasa instructions za mteja wetu kuona kwamba ni hatua gani sasa tutachukua.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi mteja wenu hajawaambia kwamba hajaridhika na hukumu?
Ametueleza hajaridhika na hatua za kisheria za kufuata zinafahamika. Kwa sisi tutafuata tu hatua za kisheria, alafu tutaleta rufaa yetu kwa wakati.
Na kipengele gani ambacho mnaona hamjaridhika na hukumu hii?
Aha, kimsingi hatujaridhika kwa sehemu kubwa na mambo mengi, mambo mengi. Nyie mlikuwa mahakamani, mmesikia hukumu ilivyokwenda, lakini pia si vizuri sana nikaanza kueleza wapi na wapi. Pengine hiyo itakuwa tukipata pia nakala ile, tutapokea nakala hukumu, tukipata nakala tutapitia na tutaweka ground zetu za rufaa.
Asante. Mtachukua muda gani kufanya maamuzi?
By Jumatatu nadhani tutakuwa, kwa sababu hii ni weekend, Jumatatu tutaonana na mteja alafu tujue mteja anatushauri tuchukue hatua gani.
Mliomba kupunguziwa kwa adhabu na imepunguzwa na mahakama. Katika hilo mna lipi la kusema?
Tunashukuru mahakama kwa hilo, imeconsider ombi letu na ikapunguza adhabu. Hilo tunashukuru.
Maamuzi mengine ya mahakama kwamba wamekuwa hatiani kwenye hayo.
Kama nilivyotangulia kusema, hatujaridhika na tutakata rufaa.
Okay. Na tutarajie baada ya muda gani labda hii rufaa, maana mmepewa siku chache 10 na kitu.
Rufaa ndani ya siku 45 na ndani ya siku 10 lazima tulete notice, na notice tutaileta kwa wakati.
Kwa habari motomoto, breaking news na vipindi vya heka heka, usikose kutufuata YouTube Zeutime, Zeutime.